Amen. Tafadhali niombe usimame. Tafadhali niombe usimame. Tumekuwa na weekend ya baraka. Wale ambao tulikuwepo Ijumaa tupunge mikono. Amen. Hallelujah. Tumekuwa na wiki ya baraka sana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Philip David ambaye ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa la Calvary Temple pale Arusha, moja ya makanisa yetu makubwa ya TAG hapa Tanzania. Weekend hii Pastor Philip amechagua kuja kuwa pamoja na sisi, tena ni mshtaki kwa kanisa langu hili baada ya kumwomba kwa muda mrefu sana. Naomba nikushtaki, hii ni ibada ya mwisho. Nimemwomba muda mrefu sana Pastor Philip aje kuhudumu, lakini naelewa pia wachungaji wa makanisa makubwa pote duniani na hata Tanzania ndivyo ilivyo, wana majukumu mengi sana, wana mambo mengi yanayohusiana na sharika zao, lakini aliyepewa neema kubwa pia anatakiwa kufanya mambo mengi zaidi, na ninaelewa vizuri. Lakini hatimaye weekend hii Bwana ametupa Pastor Philip yuko pamoja nasi. Ameacha usharika wake mzuri, ameacha na familia yake, akachagua kuja kuwa pamoja na sisi. Imekuwa heshima kubwa sana. Najisikia vizuri sana Pastor Philip, weekend hii umekuja kuwa pamoja na sisi. Najisikia vizuri sana sana. Na ameniambia ya kwamba yuko tayari kurudi tena. Jana jioni tulikuwa pale nyumbani, Mama Joyce alimkaribisha kwa chakula cha jioni, akaniambia basi nitarudi tena, na sisi tunamwombea arudi haraka sana. Ni mmoja wa vijana ambao Bwana amewapa mafuta ya kukuza kanisa kwa haraka, na Bwana amewapa kibali cha kuwa viongozi. Huyu ni makamu wa askofu wa jimbo la Arusha Kati. Kwa wa TAG wenzangu mnaelewa, ni heshima kubwa. Bado ni kijana na Bwana amemheshimu. Pastor Philip, siwezi kusema zaidi ya hayo. Najisikia natamani uje utulishe chakula. Ni kama makinda amefunua midomo tayari. Tunataka mama adondoshe chakula vinywani mwetu. Wale mnampenda Bwana, mnampenda Pastor Philip, tafadhali makofi pamoja, kelele kama wakina dada wapo, mshangilie Bwana kwa zile sauti zao nzuri nzuri. Oh, mtukuze Bwana, mtukuze Bwana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpe Bwana makofi mengi na shukrani. Naomba umshangilie Bwana, kama hautamshangilia tena umpe sifa. Hallelujah! Lord, we celebrate you. Lord, we love you. Lord, we exalt you. Lord, we lift you up. We exalt your holy name. We give you glory. We give you praise. We celebrate you, Jesus. We give you all the glory, all the praise, and all the honor belongs to you forever and ever. Oh, hallelujah, hallelujah. Father, we thank you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Namuhisi Mungu kwa nguvu sana mahali hapa. Yaani tangu tumeanza ibada hii na mchungaji alipokuwa akiongea na maneno ambayo amezungumza hapa, hata asubuhi Roho Mtakatifu aliyathibitisha. Jamani, Mungu yuko hapa kwa wingi sana. Uweza wa Bwana uko hapa kwa wingi sana sana sana. Nataka kuambia usikae kama ulivyozoea. Roho wa Bwana anatawala na nguvu zake ziko mahali hapa. Naomba hata kwa dakika moja funga tena macho yako. Just for a moment, just close your eyes. Kwa dakika chache tu funga tu macho yako. Naomba uinue mikono yako miwili as if you are receiving something, kama vile unapokea kitu hivi. Inua mikono yako yote miwili kwa sababu ninamhisi Mungu kwa wingi kabisa. Roho wa Bwana na uwezo wa Mungu uko mahali hapa kwa wingi sana. Na mimi natamani Bwana asikupite. Anapotembea, anapozuru wengine, asikupite. Wanasema hata kule Azusa wakati Roho wa Bwana ameshuka na watu wakaanza kunena kwa lugha na nguvu za Mungu zikatembea, kuna watu wengine wala hawakuhisi chochote, walibakia wakavu kama poda. Naomba isiyo ni wewe. Roho wa Bwana yuko hapa na nguvu zake. Naomba akutembelee kwa dakika hii moja.
Usiombe chochote wala usiseme kitu. Just remain silent in the presence. Bakia tu umetulia katika uwepo wa Bwana. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Mungu anayesema na mkutano ndiye Mungu anayesema na roho yako. Naomba Roho wa Bwana adondoshe neno moja tu ndani ya nafsi yako ambalo litakausha maneno elfu ya maadui zako. Jesus. We bless you. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Naomba uketi. Asante praise team. Asante sana. Kila mara tunapojiandaa na kuja katika nyumba ya Mungu ni kwa sababu tunataka kumsikia Mungu akisema na maisha yetu. Tunataka kukutana na nguvu za Mungu zihusike na maisha yetu. Hatujaja kumuona mtu, hatujaja kuangalia mtindo wa kuvaa, hatujaja kusikiliza mambo gani mengine, lakini jambo moja kubwa, tumekuja kukutana na Bwana. Naomba hilo liwe ni jambo ambalo linausukuma moyo wako kila wakati unaposema ninakwenda katika nyumba ya Bwana. Kitu ambacho kiwe kinalia huku kwenye moyo wako, useme nataka kukutana na Bwana, nataka kukutana na nguvu za Bwana. Na mimi nakwambia kwa hakika Mungu ni mwaminifu. Kwa yule ambaye anakuwa na moyo wa kumaanisha kabisa, Mungu lazima akutane naye, kwa sababu inategemea na jinsi wewe mwenyewe ulivyojiweka. Ijumaa na leo namalizia, nimekuwa nikiongea kuhusu jambo moja tu, shauku. Shauku. Kwa sababu ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri, lazima sisi wenyewe Bwana awe ametutengeneza sawa sawa. Lazima mioyo yetu iwe na shauku ya kweli, ile namna ambayo tunatamani roho zetu ziinuliwe juu katika uweza na nguvu ya Mungu, kwa sababu tunapotoka tukiwa na hiyo nguvu ndipo mabadiliko yanaonekana.
Watu hawatupokei kwa sababu tuna majina mazuri. Watu hawatupokei kwa sababu tuna kanisa zuri. Hayo yote ni ya muhimu, lakini watu wanatupokea pale wanapoiona nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu inaonekana kwa mtu ambaye ametoka katika uwepo wa Mungu, ambaye amekusanya vya kutosha ili kuweza kuyasema yale ambayo Bwana anataka katika maisha yake. Na sitaweza kurudia yote ambayo nilikusema wakati uliopita, lakini nataka nimalizie tu ibada hii ya leo kwa sababu unahisi nguvu ya Mungu bado iko mahali hapa sana. Nataka kuambia kile ambacho kimekuwa kikifanyika mahali hapa, hayo ndio maisha ambayo yanatakiwa yawepo kwa Mkristo kila siku. Usisubiri kuja kanisani ndio uweze kuwa kwenye uwepo mzuri namna hii wa Bwana na kumuinua Bwana na kumbariki Bwana na kuomba maisha yako yawe maisha ya uwepo wa Mungu popote unapokuwa. Uwe nyumbani kwako, uwe unaendesha gari lako, uwe shuleni, uwe wapi, maisha yako wakati wote yawe ni maisha ya uwepo. Na ukifanya hivyo, ile shauku ya Mungu inaendelea kuwaka ndani yako. Ule moto wa Mungu unaendelea kuwaka ndani yako. Na mtu mmoja alisema ya kwamba moto unaowaka ndani hata harufu yake huwa inasikika nje. Vile vitu ambavyo vinaungua huku ndani yako, harufu yake inasikika kwa nje. Harufu yake ikisikika, hautatamani kuwaita watu. Watu watakuja wao wenyewe wakisema, huyu unayemtumikia ni nani? Huyu ambaye unamfanyia kazi ni nani? Na wewe utakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo, utasema ni Bwana aliye upande wangu ndiye anayenisaidia. Kama nina watu katika nyumba ya Bwana waseme amina. Na mimi naomba katika jina la Bwana shauku yako kiroho iinuke. Hebu mshuhudie jirani yako, mwambie shauku yako kiroho iinuke. Lazima utamani kuona hiyo shauku ya kiroho inainuka. Na kwa ajili ya ibada hii ya leo niseme mambo mawili tu ambayo yataweza kutusaidia katika jambo hilo. Ukitaka kumtumikia Mungu kwa mafanikio, ukitaka kutoka na kusema neno la Mungu kwa ujasiri, lazima uwe na shauku kuu. Nimekushirikisha mambo machache kama nilivyosema. Kumbuka Mungu amekutoa wapi, tathmini maisha yako, na yale mambo madogo madogo ambayo yanakuzuia kukaa katika uwepo wa Bwana yaweke kando. Uwe ni mtu ambaye unatunza uhusiano wako na Mungu. Lakini jambo kidogo ambalo nataka niliongea katika ibada hii na nilisema katika ibada ya kwanza ni kukuza maisha ya maombi. Kuza maisha ya maombi. A life of prayer. Hakuna Mkristo yoyote ambaye amefanikiwa katika maisha yake na kuweza kufanya kazi kubwa ya Bwana kutoka na kutimiza agizo kuu kama hajakaa mbele za Bwana kwa maombi, hajakuza maisha ya maombi. Wale wanafunzi wa Yesu Kristo, Yesu aliwaambia msiondoke, mkae hapa juu, na wakakaa katika maombi kwa muda wa kutosha, na nguvu za Bwana ziliposhuka kwao, wakatoka kwenda kusema neno la Yesu Kristo. Matokeo yalikuwa ni makubwa sana. Paulo anasema katika Warumi 12 mstari wa 12, Warumi 12 mstari wa 12 anasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali. Anasema maneno hayo na kuonyesha ya kwamba katika kutembea na Bwana kuna namna ambayo lazima kuwepo na juhudi isiyo ya kawaida. Anazungumza tumaini, anazungumza kufurahi, sio katika nyakati njema, hata katika dhiki. Anasema mkiwa na saburi, mkisubiri. Anasema mkiwa katika kusali. VCCT nimekuja kusema nanyi mchana wa leo na kuwatia moyo ndugu zangu katika Bwana. Maombi yanainua shauku yetu kiroho. Maombi yanainua hali yetu ya kiroho ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Wanasema yako mahitaji matatu muhimu ili uwashe moto: mafuta, hewa ya oxygen pamoja na cheche. Mafuta mimi nasema ni neno la Mungu. Oksijeni yako ni maombi, na cheche ni ile kufanya uamuzi. Lazima ufike mahali useme naamua kufanya. Naamua kusoma katika kitabu cha Yoshua mlango wa 24, utaona Yoshua anasema na watu wake, anawaambia chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Ndugu zangu, Mungu hafanyi kazi na watu waliokaa katika nia mbili.
Hawajui ni upande huu au upande huu. Ukiwa ni mtu wa kufanya uchaguzi, nataka kuambia una ignite, unasababisha badiliko lianze kutokea katika maisha yako. Yeye mwenyewe pale baadaye anasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hebu watu wa Mungu tuseme amina. Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo Yesu kila alfajiri aliamka na kwenda mahali pa kuomba, mahali pa faragha, na akakaa mbele za Mungu wake na kuomba. Na baadaye anatufundisha katika Luka 18 ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Kumuomba siku zote, kumuomba wakati wote, sio tunapobanwa, lakini wakati wote tumuombe. Sio mambo yanapokuwa magumu, wakati wote tumuombe. Si mambo yanapokuwa rahisi ndio tuweze kuomba, hapana. Lakini maisha ya maombi yanasababisha ile shauku ya kiroho iamke ndani yako unapoendelea kufanya bila kukata tamaa. Mtumishi mmoja wa Mungu alisema, ni vigumu kujikwaa ukiwa kwenye magoti. It is hard to stumble when you're on your knees. Unapokuwa kwenye magoti ni vigumu kujikwaa. Mwingine akasema hivi, hatustahili kusimama mbele za watu mpaka kwanza tumepiga magoti mbele za Mungu. Ili uweze kuwa na ujasiri wa kusimama mbele za watu na kusema kitu chochote, lazima ulikuwa na muda wako wa kukaa mbele za Mungu na kupiga magoti mbele za Mungu. Tunapotoka na kwenda kwenye mitaa ya Dar es Salaam, tunapotoka na kwenda katika ujirani wetu na maeneo yetu, ndugu zangu, tukitaka kuona matokeo makubwa, tunaposimama na kusema na wale watu, ni kama tulikuwa na muda wa kupiga magoti mbele za Bwana. Mambo huwa hayatokei tu, mambo yanaandaliwa. Maisha yetu ni tegemezi kwa maombi. Maisha yetu ni tegemezi kwa maombi. Kukosa maombi ni kutaka kuondoa uhai wako. Yule ndugu anaitwa Oswald Chambers alisema maneno haya, akasema maombi ni pumzi ya Mkristo. Sio kwamba inamfanya awe hai, lakini ni ushahidi kwamba yuko hai. Moja ya jambo linalotudhihirishia kwamba wewe uko hai kiroho ni maisha ya maombi. Maombi yakiitwa, unasikia nini? Mchungaji akisema mwezi ujao tunaanza maombi ya siku 30, siku 40, unasema nini? Siku moja nikiwa Dar es Salaam kwenye mkutano mkuu mwaka jana, tuko kwenye mkutano kwa baraza la watendaji. Bwana akasema na mimi, akaniambia mnahitaji kufunga kwa siku 90. We've never done that before. Hatujawahi kufanya. Yaani niliona kama kwanza nilianza kukemea, nikasema huyu ni shetani, nikasema shindwa. Ile sauti ikanirudia tena na tena na tena. Nikaamua kuitii ile sauti. Nikarudi, nikawashirikisha viongozi wenzangu. Nikawa na muda wa kuliandaa kanisa mwezi wa 8, wa 9. Na baadaye tukaamua kuanza safari ya maombi ya siku 90, na tukaziita siku 90 za uzima, 90 days for life. Tukakaa mbele za Bwana Oktoba, Novemba, Disemba, mpaka Christmas na mwaka mpya vyote. Tulisema Mungu, tunajua if we celebrate in your presence, then later we will celebrate talking about your goodness. Tukiweza kufurahia katika uwepo wako, tutatoka baadaye tutasema maneno yako makubwa ambayo umeyatenda. Ndugu zangu, sijawahi kuona nguvu ya ajabu ambayo Bwana aliidhihirisha katika kipindi hicho maisha yangu ya wokovu yote. Bwana alifanya mambo ya ajabu. Mpaka leo tunasikia shuhuda za matendo makubwa ya Bwana kama matokeo ya kukaa mbele za Mungu kwa maombi. Ndugu zangu, kuna nguvu katika maombi. Nasema kuna nguvu katika maombi. Tunapotaka kuwafikia watu wa nje, hatuwapelekei majina yetu jamani, kama nilivyosema. Tunapeleka jina moja tu lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Na tukilitaja hilo jina tukiwa tumetoka katika uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu, nataka kuambia matokeo lazima yataonekana. Kwa sababu adui hawezi kuzuia kile ambacho Bwana amekikusudia.
Unakumbuka hata Danieli alipokaa mbele za mwanga na anamsihi Bwana kwa ajili ya jambo, hata kama adui alijaribu kuzuia kwa siku hizo, lakini nataka kuambia maombi yana nguvu, yana namna ya kufungua njia, yana namna ya kutengeneza upenyo, yana namna ya kukubadilisha wewe mwenyewe, yana namna ya kukujengea ujasiri, yana namna ya kuonyesha hata hili linawezekana, yana namna ya kukupa kitu huko ndani kinachochemka na kukuambia usikate tamaa, hautafia hapa, kuna kitu kitatokea. Hata Yesu alipokuwa Getsemane, alipoona ya kwamba msalaba ni mzito, Biblia inasema akaomba, akasema, Baba, ikiwa mapenzi yako kikombe hichi kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi. Biblia inasema katika magoti malaika wakaja wakamtia nguvu. Nataka kuambia Bwana atakutia nguvu, Bwana atakuinua, Bwana atakusaidia, Bwana atakutegemeza pale unapokubali kuanzia kwenye magoti. Imarisha maisha ya maombi. Lakini jambo la pili ambalo litakuchochea ili uweze kufanya vizuri katika kutimiza hayo ambayo Bwana anataka uyatimize katika maisha yako, ni muhimu kukagua nia yako. Check your motive. Kagua nia yako katika chochote ambacho unakifanya. Kurudi ndani ya nafsi yako na kutaka kukagua nia yako ni jambo ambalo linamsaidia Mkristo kutoka katika namna ya kuelewa, kutaka kuelewa ile namna ambayo jambo hili analolifanya ni kwa nia gani. Kila Mkristo lazima aweke umakini katika mambo haya mawili. Mambo mawili naomba ukumbuke. Jambo la kwanza ni kusudi na jambo la pili ni shauku. Purpose and passion. Na yote yanatakiwa yafanye kazi sawa sawa katika utendaji wa maisha ya kiroho. Kwa sababu kusudi linahusika na akili. Ni sawa na kusema maarifa jumlisha kufikiria sawa sawa kuhusu kile ambacho Mungu amekuagiza kufanya. Lakini shauku inahusika na moyo, hali ya ndani ya mtu. Kwa hiyo wakati kusudi linakuongoza kuelekea upande sahihi, shauku inakusukuma kuhakikisha unafika hapo unapotaka kwenda. Kusudi linakuonyesha njia ya mbinguni ni hii, lakini shauku inakuchochea ufike hapo mbinguni. Kwa hiyo kusudi na shauku vinaenda pamoja, huwezi kuvitenga kama unataka kufanikiwa. Mtu mmoja wa Mungu alisema maneno haya: Mkristo bila shauku ni kama mto usio na maji, na Mkristo bila kusudi ni kama mto usio na kingo, banks. Mkristo asiye na shauku ni kama mto tu hapo, lakini hamna maji, there is no water. Lakini Mkristo ambaye hana kusudi, purpose, ni kama maji yapo, lakini hana kujizuia, yanaenda yanamwagika hata mahali kusikotakiwa. Kwa hiyo wakati shauku inakuchochea, ruhusu kusudi likupe maarifa. Usifanye vitu kwa mihemko. Na ndio maana tunasema ya kwamba unapoangalia nia yako katika utendaji wa jambo lolote, huwa unafanya ukijua ya kwamba nataka Mungu atukuzwe katika hili. Usifanye vitu kwa mihemko ili uonekane, ili usifiwe, kwa kuitikia tu kelele ya nje. Kubali kuongozwa na kusudi ili kutenda kwa makini, kwa sababu staha katika nia yako ndiyo itakayosababisha Mungu wako atukuzwe. Kwa sababu mwisho wa siku tunataka Mungu wetu ainuliwe. Kwa hiyo ili kufanikiwa, lazima kuelezea kusudi la unalotaka kufanya kabla ya kuongeza shauku ya kuelekea katika jambo lenyewe. Tunapokuwa na mioyo ambayo inataka kumlingana Bwana, chochote tunachotaka kumfanyia Bwana lazima tutake kuona ya kwamba kinaenenda kulingana na kusudi na mpango wa Mungu.
Maana unaweza kuwa na nia jamani isiyo sahihi, lakini unafanya jambo sahihi. Wakati mwingine ni kweli tunamtumikia Mungu kwa kutoa, kwa kuwezesha, lakini haya yote ni mazuri. Jambo la kujiuliza, ninapofanya hivi, nia nyuma yake ni nini? What is the motive behind it? Je, ninafanya hivi na mchungaji aone na mimi pia naweza kutoa? Je, ninafanya hivi ili watu waweze kunitambua? Tukitaka kumtumikia Mungu, tusifanye kwa nia ya kutaka fedha, kutaka umaarufu, kutaka utukufu, kutaka njia rahisi ya maisha. Utumishi wetu kwa Mungu uwe kwa nia ya kumpenda Mungu, kulipenda neno lake na kuwapenda wanaopotea. Kanisa la Bwana liseme amina. Usipoteze upendo wako, kwa sababu ukipoteza upendo wa kweli kwa Mungu, utapoteza ile bidii yako ya kumtumikia Mungu. Kagua nia yako ili kumtumikia Mungu kwa manufaa. Kagua nia yako ili kumtumikia Mungu wako kwa manufaa. Na kwa sababu Mungu anataka sisi kama watoto wake, jamani, chochote tunachokifanya isiwe ni kupoteza, lakini iwe ni kuwekeza. Na tunapowekeza katika ufalme wa Mungu, ndugu zangu, hiyo ni baraka na ni baraka na ni baraka. Jambo la tatu ambalo litakuchochea katika shauku yako, nilisema asubuhi, ni moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Bwana ametawala katika nyumba hii kwa nguvu sana, kwa moyo wa ibada. Tunapokaa mbele za Mungu na kumwabudu katika roho na kweli na kumimina mioyo yetu, nataka kuambia kuna namna we are stirred up in the spirit. Kuna namna tunakorogwa huku kwenye roho zetu, ndani ya mioyo yetu. Hata wakati huu naamini kuna watu mioyo yao imeinuliwa na kuona ya kwamba Mungu wangu anaweza. Na mchungaji alipokuwa anatamka hapa, ukaona hakika Mungu anaweza. Kumbuka jambo kuu ambalo Mungu anasema nasi katika fundisho hili, namna ya kuinua shauku yetu kiroho katika kumwishia Mungu ili tuweze kufikia ulimwengu wetu kwa ajili ya Kristo. Tukitaka kuweza kutoka na moto na hamasa ya kumsema Yesu Kristo sawa sawa, lazima shauku yetu ya ndani iweze kuinuliwa. Na moja ya jambo lazima likae vizuri jamani, ni swala la ibada. Moyo wa ibada. Neno la Mungu linasema wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ukitaka kuchochea maisha yako na kuinua shauku ya hamasa ya kiroho, jifunze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli ya moyo wako. Katika Marko mlango wa 14, ukifungua pale na muda utoshi tutakwenda kusoma nyumbani. Katika Marko mlango wa 14 tunapata hadithi ya mwanamke aliyekuja na kibweta cha mafuta ya gharama kabisa na kumimina katika miguu ya Yesu. Na huyu mwanamke hakuwa mwanamke mwenye sifa njema, lakini alifika mahali akaamua kufanya uamuzi. Nimekuambia kufanya uamuzi ndio cheche. Alipiga cheche kwa kufanya uamuzi. Lazima ufike mahali katika maisha yako useme kwamba enough is enough. Useme kwamba hii sasa inatosha. Na kama hautajifunza kuchora mstari, watu watakuwa wanakupeleka wanavyotaka. Lakini lazima ufike mahali ufanye maamuzi. Huyu mwanamke alifika mahali akaamua kufanya maamuzi. Yamkini alisikia habari za Yesu Kristo, na kiukweli hakuwa amealikwa kwenye hiyo shughuli hapo nyumbani kwa Simeoni. Lakini nataka kuambia, ukijua ya kwamba Bwana yuko mahali na umekuwa ukimtaka ahusike na maisha yako, hata kama hawajakualika, vamia hapo ukutane na Bwana. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa katika jina la Yesu. Kwa sababu mahali ambapo Bwana yupo na majibu yako ndio yako hapo hapo.
Bwana mchungaji wetu ametuambia, Bwana amesema nasi kwa habari ya madhabahu hii, ya kwamba hii ni madhabahu ya moto. Majibu ya maombi yetu yanapatikana hapa. Inawezekana umeingia katika kanisa hili kwa mara ya kwanza. Nataka kuambia umekuja mahali sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu Bwana yuko mahali hapa na nguvu zake. Waliokutana na Bwana waseme amina katika jina la Yesu. Bwana yuko mahali hapa. Na unajua shida yako wanadamu hawaiwezi, anayeiweza ni moja tu, ni mmoja tu, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nadhani ni muhimu kabisa tujiulize, je, Yesu alipendezwa na ibada ya yule mwanamke? Ingawa ilionekana kwa wengi kama alizidisha. Ni kama vile huyu mwanamke gani huyu kwanza? Yesu, wengine wakawa wanasema Yesu angejua ni nani huyu ambaye anagusagusa miguu yake wala asingethubutu. Wengine wakawa wanalalamika kwa habari ya mafuta kwamba mafuta ni ya gharama. Kila mtu alikuwa na ya kwake ya kusema. Lakini tujiulize, je, Yesu alifurahia ibada ya yule mwanamke? Nataka kuambia Yesu alimpokea kama alivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wanaweza wasikubali, hiyo haijalishi sana. Watu wanaweza wakufurahii sana. Tukiwa Dodoma, mchungaji, kulikuwa kuna benchi la mbele yangu. Siku hiyo nimefurahia tu, yani nilivyoona tu hicho kitendo. Ibada ya sifa inaendelea, na kwenye benchi la mbele yangu kulikuwa kuna mtu na mtu huku, kiti kimebaki katikati. Na watu walikuwa ni wengi sana, kwa hiyo viti vilikuwa vya shida kidogo. Kwa hiyo basi katika kutafuta kiti, mama mmoja ametoka hapa, sijui alikuwa ametokea wapi, mpaka tena mimi simfahamu, lakini praise inaendelea kweli kweli. Basi mama akaonyeshwa kiti pale na mhudumu, kwa hiyo akapenya penya, akapenya penya mpaka ni katikati. Akapenya penya mpaka akaingia akakaa katikati ya wale watu. Yaani huku kulikuwa kuna mtu na huku kulikuwa kuna mtu, na wale watu walikuwa kwa kweli wako composed. Yaani ibada ikiwa inaendelea walikuwa wanapiga makofi kama wakurugenzi hivi, yaani kama vile ibada ishe saa ngapi. Sasa yule mama alivyoingia katikati yao, mimi niko nyuma yake. Yaani yule mama alivyoingia katikati yao, yaani kama akawavuruga. Maana kwanza alikuwa haendi na step, wimbo unaoimbwa haujui. Yani lakini alivyoingia, yani akawa hatua zake kubwa kubwa. Yani anaenda hivi, anarudi hivi, anarudi nyuma, anawagonga gonga, alafu wala hajali. Yani ni kama yeye hakuwa nao kikao kimoja, ingawa amewaingilia kwenye kikao chao. Ngoja nikwambie, unapokuwa unamwabudu Bwana, usiangalie waliokuzunguka, inua macho yako juu. Sijui kama naongea na mtu fulani mahali hapa. When you are worshiping the Lord, don't look around, look up. Lift up your eyes. Inua macho yako juu. Msaada wako hauko kwa hao waliokuzunguka. Msaada wako uko kwa Bwana ambaye unamuinulia macho yako. VCCT, piga kelele, sema hallelujah. Unapotaka kumwabudu Bwana kweli kweli na kumimina moyo wako, usijali watu watasemaje. Inawezekana hauwezi step vizuri, labda sauti yako haipo katika key, lakini nataka kuambia kama Bwana anafurahia ibada yako unayompa katika roho na kweli, imba kama hautaimba tena, cheza kama hautacheza tena, sifu kama hautasifu tena, kwa sababu wewe ndiye unayejua Bwana amekutoa wapi. Wote tuko hapa, lakini nataka kuambia kila mmoja ametoka mahali pake. Kila mmoja na tungepewa fursa ya kuulizana, kila mtu ana issue yake hapa. Kila mtu ana issue yake. Na ukweli ndio huo, wewe hujui kama ninavyojua kibano changu ambacho nakipitia. I am the only one who knows. Kwa hiyo ninapokuja mbele za Mungu wangu, usiniulize kwa nini ninafanya hivyo. Usiniulize kwa nini napiga kelele, kwa sababu najua kuna kitu ninahitaji kutoka kwa Bwana. Kibano chako ndicho kinachoamua utampaje Mungu sifa yako. Wanaonielewa wapige kelele waseme amina. Na ndio maana kila mara unapoingia katika nyumba ya Bwana, utambulisho wetu sio mkurugenzi, utambulisho wetu sio mwenyekiti, utambulisho wetu sio nani, utambulisho wetu ni mmoja tu, children of God, watoto wa Mungu ambao wako tayari kuliinua jina la Bwana. Kama nina watoto wa Bwana hapa waseme hallelujah. Sema hallelujah. Unapokuwa unampa Mungu ibada, usitazame pembeni, inua macho yako juu.
Tunapokuwa mbele za Mungu, nafsi zetu, nafasi zetu, vyeo vyetu, maarufu wetu, jamani, sio kitambulisho chetu. Mimina moyo wako kwa Bwana. Nilisema ibada ya asubuhi, I seriously admire your pastor. Na leo nimegundua sio yeye peke yake, kwa kweli ndio spirit iliyopo hapa VCCT. Yani jamani, I honestly admire you guys. Yani nawa admire kabisa kabisa. Na siku moja Sasali alikuja, basi ndo akatuwekea wivu zaidi, akaniambia ninatoka pale VCCT na mimi ni, akasema vizuri kwa mbele, akasema huko kanisani na mimi nitafika lini jamani niwaone hawa watu jinsi. Maana namuona mchungaji kwenye media jinsi ambavyo anaumimina moyo wake, hajali suti yake nzuri, unaona amepiga magoti, anainama mbele za Bwana, anainua mikono yake. Nikasema jamani. Lakini leo katika ibada hii nimeshangaa watu wanamiminika mbele za Bwana. I saw some people lying on the floor. Nimeona watu wamelala hapo chini, hawajali kuna corona wala kuna nini. Ngoja nikwambie, tunapokuwa mbele za Bwana, sahau chochote ambacho mtu anaweza akafanya. Huwezi kuwa mbele za uwepo wa Mungu ukagonjweka. Uweponi mwa Mungu ni mahali pa uponyaji. Ni mahali pa Bwana kuyabadilisha maisha yetu. Kama kuna watu walioponywa katika uwepo wa Bwana waseme amina. Uweponi mwa Bwana ni mahali pa kukutana na nguvu za Mungu. Na ndio maana yule mwanamke hakujali. Hakujali kabisa. Sijaalikwa kwenye hii sherehe, hamna shida. Mimi sina uhusiano na Simeoni, hamna shida. Mimi sijawahi kutana na Yesu kabla, hamna shida. Nimekuwa kahaba miaka yangu yote, hamna shida. Lakini wakati huu nimekuja mbele za uwepo wa Bwana, ninataka Bwana akutane nami, nataka Bwana anibadilishe, nataka Bwana aniinue, nataka historia yangu ibadilishwe na jina langu liwe tofauti. Sema haleluya. Ibada ni maisha. Worship is life. Maisha yako yaliyopondeka unapomimina mbele za Mungu wako kila siku. Ibada ni maisha. Nilisema asubuhi naupenda sana ule wimbo wa CeCe Winans unaitwa Alabaster Box. Aliimba akasema, aliyekuwa anajua gharama ya kweli ya mafuta sio watu waliokuwa kwenye nyumba ya Simeoni, ni mwanamke ambaye alikuja na mafuta yake. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke alikuja na hakujali, akamimina na akamuosha Yesu kwa nywele zake na machozi. Yeye ndio alikuwa anajua imemgharimu nini kufika hapo ambapo Yesu yupo. Yeye ndiye alikuwa anajua maisha yake yamepitia nini mpaka akafika mahali ambapo Yesu yupo. Kwa hiyo hakukubali watu wamzuie kumimina ibada yake kwa Bwana. Ndugu zangu, tunapokuwa watu wa namna hiyo, mioyo yetu inachochewa. Kuna namna uko ndani unapata tumaini na kuona ya kwamba huyu Mungu ninayemtumikia si bure, kuna siku mambo yatabadilika. Na ndio maana sisi sio watu wa kukata tamaa. Naomba mgeukie mwenzako mwambie usikate tamaa katika jina la Yesu Kristo. Paulo anasema hatulegei. Hata kama utu wa nje unaenda ukififia na kufifia na kupata shida, lakini najua ya kwamba Mungu wangu huyu ambaye ninamtumikia, utu wangu wa ndani unafanywa upya kila siku, kwa sababu Mungu huyu ambaye tunamtumikia, jamani, ni Mungu wa uweza, ni Mungu wa nguvu, ni Mungu wa baraka, ni Mungu ambaye anabadilisha maisha ya watu, ni Mungu anayeinua wanyonge na kuwaketisha na wakuu, ni Mungu ambaye anayefanya mambo ambayo kwa akili za kibinadamu haiwezekani. Ukiwa mbele zake na kumimina maisha yako mbele za huyu Bwana, hata kuacha kama ulivyo. It's just a matter of time. Nataka kuambia hata wewe ambaye umefika mwisho kabisa. Asubuhi Bwana alisema nasi kwa neno la mchungaji, hata kama umefika mwisho kabisa, you are at the age of giving up. It's just a matter of time. Ni swala la muda tu. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Bwana ana mpango mzuri na maisha yako. Tunapochochewa namna hiyo, Tukitoka nje tunatoka vijinga vinavyowaka moto. Jamani, nawaona mnawaka moto katika jina la Yesu Kristo. Tunatoka watu tunaowaka moto. Tukisimama, nilisema Ijumaa, hatumuhubiri Yesu aliyekuwa anahubiriwa na Paulo. Tunamhubiri Yesu ambaye tunamjua sisi wenyewe, ambaye alitufanyia vitu katika maisha yetu. Nataka tutumie muda mchache tena katika uwepo wa Bwana kwa dakika kama 5 tu hivi, kwa sababu katika uwepo wa Bwana kuna furaha tele. Mwandishi wa Zaburi anasema, in the presence of the Lord there is fullness of joy. Kuna furaha tele. Sio furaha kwa sababu kila kitu kiko sawa. Sio furaha kwa sababu mfuko umejaa. Hapana. Furaha ya Bwana haiamuliwi na kitu ulicho nacho. Furaha ya Bwana inaamuliwa na uwepo wa Bwana katika maisha yako. Ndio maana kwa kweli kwa lugha ya Kiswahili tunatumia maneno haya tu kama yanaenda pamoja, lakini joy and happiness are two different words. Happiness depends on your happening, but the joy of the Lord depends. It's not about what, haitokani na kitu ambacho mtu amekufanyia. Haitokani na zawadi ambayo umepewa. Ile furaha ya Bwana inaamuliwa na uwepo wa Bwana katika maisha yako. Unaweza kuwa huna chochote, lakini furaha ya Bwana inakuwa nguvu zako. Nataka tutumie dakika chache tena katika uwepo wa Bwana. Hebu simama kwa miguu yako, weka Biblia yako chini. Kwa dakika chache tu tusimame tu. Nataka tumwadhimishe tena Bwana. Nataka tumimine mioyo yetu tena mbele za Bwana. With the right motive, tukiwa na nia njema. Sio kwa sababu tunataka kitu kwake, lakini kwa sababu tunampenda zaidi kuliko kutaka kitu. Tuje mbele za Bwana kwa namna ya maombi. Maombi ni ibada. Tunapomimina mioyo yetu katika maombi, nataka kuambia Bwana anahusika na mambo yetu. Tumimine mioyo yetu kama ibada mbele za Bwana. Wewe ndio unayejua gharama ya mafuta. Wewe ndio unayejua gharama ya ibada yako mbele za Bwana. Haijalishi ni mzee, ni kijana, ni mtoto, ni mtu wa namna gani, lakini kwa pamoja kama tunajua yale ambayo Bwana anayafanya katika maisha yetu, tutampa Mungu ibada inayomstahili. Hebu wakati huu kwa dakika moja sahau kila kitu. Kwa dakika chache tutamaliza mapema tu. Sahau kila kitu, na naomba ukapate kuelekeza moyo wako kwa Bwana. Lakini niombe kabla hatujafanya jambo hilo, tukiwa tumefunga macho yetu sisi sote na tumeinamisha vichwa vyetu, na kila mmoja akiwa anarudi ndani ya nia yake na kumsihi Bwana amsaidie kuwa na nia sahihi katika kumimina moyo wake kwako. Kama yuko mtu mahali hapa unasema, mchungaji, mimi nimesikia habari hizi za Yesu Kristo sana, lakini sijafanya maamuzi binafsi ya kumpa Yesu Kristo maisha yangu. Mimi naamini yule mwanamke alikuwa amesikia habari za Yesu sana. Inawezekana kama sisi tulivyo, labda hata wazazi wanasali hapa, au ndugu wanakuja hapa, au wewe mwenyewe unafurahia kuja hapa, lakini hujafanya uamuzi. Umesikia sana lakini hujafanya uamuzi. Naomba washa cheche mchana wa leo. Ignite the fire kwa kufanya uamuzi. Waseme leo mimi nayatoa maisha yangu kwa Yesu Kristo, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutosha imetosha. Enough is enough. Naamua kuanza na Bwana. Au labda ulikuwa umerudi nyuma, umeacha njia ya Bwana kwa namna zozote, sababu yoyote ya kukata tamaa ya nini, watu walikufanyia kitu ambacho huku ukasema kama Wakristo wanafanya na hivi, mi Bwana basi mambo haya. Lakini Bwana amekuruhusu ukaingia katika ibada hii ya leo na kutia moyo kwa upendo katika jina la Bwana. Rejea kwa Bwana. Bwana anakupenda, ana mpango mzuri na maisha yako, ndio maana ameruhusu ukawepo hapa leo. Mimi sidhani umekuja kutembea, umekuja kukutana na Bwana. Kama ni wewe unasema, mchungaji, mimi nahitaji hayo maombi, nyosha mkono wako juu sana. Just lift up your hand high. Inua juu kabisa bila kujali. Usiangalie kushoto na kulia, angalia juu. Mpe Bwana sifa yako. Nyosha mkono wako juu sana. Na kama kuna wahudumu tunaona mtu ananyosha mkono wake, hebu tumsaidie, tumwelekeze. Kweli kabisa utakuwa umefanya uamuzi ulio bora. Tarehe hii itakumbukwa maishani mwako siku zote. Unasema nataka kurejea, nyosha tu mkono wako.
Na kwa kweli tutafurahi kuomba na wewe. Wengine tukiwa tumefunga macho yetu tunamtafakari Bwana. Kama ni wewe, nyosha tena mkono wako. Sauti ya Bwana inaita. Sauti ya Bwana huwa inasihi. Sauti ya Bwana inaweza kusema mara mbili au mara tatu. Na kuomba kwa jina la Bwana. Kama upo usiogope. Tusingependa kufunga ibada hii bila kukupa fursa hiyo. Nyosha mkono wako juu sana. Kama upo, nyosha tu na tutaomba pamoja na wewe. Na wahudumu, tukiona mtu yoyote ananyosha mkono, tumsaidie. Tumkaribishe mbele za uwepo wa Bwana. Aje akutane na Mungu anayebadilisha maisha. Ni Mungu wa kweli, ni Mungu wa uweza, ni Mungu mwenye nguvu. Hallelujah Jesus, we bless you. Watie moyo, wakaribishe. Watie moyo, wakaribishe. Watie moyo, wakaribishe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Watie moyo, wakaribishe. Watie moyo, wakaribishe. Karibu na wewe rafiki yangu. Labda ulikuwa unaona unashindwa kuwa wa kwanza, lakini wengine wamekusaidia, basi na wewe njoo, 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 usiogope. Asante rafiki yangu, asante. Asante binti yangu, asante, asante dada. Karibu, karibu, karibu. Asante sana. Umefanya uamuzi bora kabisa. Karibu, karibu, umefanya uamuzi bora kabisa. Yesu anakupenda. Asante bwanangu. Karibu, karibu, karibu. Umebakia wewe. Asante kijana wangu, njoo. Asante binti zangu, njooni. Njoo kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh jamani, tumfurahie Bwana wetu Yesu Kristo. Njoo, njoo na wewe mwingine. Njoo, njoo, njoo. Hallelujah, njoo. Hallelujah. Hallelujah. Tunatoa nusu dakika. Kama ni wewe umebakia, usiogope, njoo. Njoo, njoo kwa Yesu. Hallelujah. We bless you Jesus. Hallelujah. Pastor. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kama umebakia mwingine, karibu katika uwepo wa Bwana. Sisi ambao tumekuja hapo, weka mkono mmoja kwenye moyo wako na mwingine inua tu kwa Bwana Yesu namna hiyo, kwa njia rahisi kabisa. Na nikiomba watumishi wa Mungu tukisimame pamoja na watu hawa tulioko hapa, viongozi wa kanisa, wachungaji na wengine. Naomba sasa tuseme sala hii wote pamoja. Tuseme sala hii wote pamoja. Kanisa zima pamoja na hawa ambao wako hapa. Hebu turudie kwa sauti kubwa, sema: E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
mchana huu wa leo,
mchana huu wa leo,
kwa hiari ya moyo wangu,
kwa hiari ya moyo wangu,
nayatoa maisha yangu
nayatoa maisha yangu kwako Bwana Yesu.
kwako Bwana Yesu. Nimejaribu mambo mengi,
Nimejaribu mambo mengi,
hayajanisaidia, lakini ninaamini kwako kuna uzima.
hayajanisaidia, lakini ninaamini kwako kuna uzima.
Nakuja mbele zako nikiwa wazi kabisa, na kuomba unisamehe dhambi zote na uovu wote unaokumbukwa na usiokumbukwa.
Nakuja mbele zako nikiwa wazi kabisa, na kuomba unisamehe dhambi zote na uovu wote unaokumbukwa na usiokumbukwa.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Damu ya Yesu Kristo initakase na kunisafisha kabisa.
Damu ya Yesu Kristo initakase na kunisafisha kabisa.
Leo hii niwe mtoto wako.
Leo hii niwe mtoto wako.
Naamini kwa moyo na ninakiri kwa kinywa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na ameniokoa.
Naamini kwa moyo na ninakiri kwa kinywa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha na ameniokoa.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Oh glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise be to God. Hallelujah, hallelujah. Sasa watumishi wa Mungu, tutapita kuweka mikono juu ya watu hawa na kuomba nguvu ya Mungu ikapate kuwasaidia na kuwashika. Tunakataa hawatarudi nyuma tena. Tunakataa hila za adui hazitawadanganya tena. Na ninasema kwa jina la Bwana, sauti ya Mungu itakuwa na nguvu kuliko sauti ya mwingine yoyote ambaye atasema na maisha yao. Bwana awasaidie wadumu katika uamuzi walioufanya, na Bwana akusaidie. Hichi ndio kituo chako cha kiroho. Uje mahali hapa kila wakati kwa maelekezo tutakayopewa ya kuendelea kujengwa na kuinuliwa. Kanisa, tunyoshe mikono kuwaelekea wapendwa hawa. Hebu tuwaombee Bwana akapate kuwainua. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye ni Mungu wa kweli, wewe ambaye ni Mungu unayeweza, wewe ambaye ni Mungu unayebadilisha maisha, Wewe kama ulimbadilisha Paulo ambaye alikuwa analitesa kanisa na akawa mtumishi mkubwa wa Bwana, wewe unaweza kubadilisha maisha ya yeyote. Katika jina la Yesu tunaweka mikono yetu juu ya wapendwa hawa ambao Bwana leo hii wamekubali kuyatoa maisha yao kwako, wakisema ya kwamba Yesu ndio namba moja katika maisha yangu na sio kitu kingine. Bwana, wengine walihuzunishwa na mambo mbalimbali na wakaona kama Ukristo sio halisi, lakini leo umesema na maisha yao na kuwaonyesha ya kwamba uzima, uponyaji na nguvu na afya ya kiroho ipo katika uwepo wa Bwana, ipo katika kumkubali Yesu Kristo. Nami Bwana tunawaombea watu hawa, tunawaombea ndugu zetu hawa, tunawaweka mikononi mwako, ukapate kuwalinda, ukapate kuwatunza. Hata sasa Roho wa Mungu ninakusihi, jaza maisha yao na Roho Mtakatifu, uwajaze, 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 uwajaze. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana akujaze. Bwana abadilishe maisha yako. Kila chochote kilichokuwa kinakusumbua hapo kabla hakitakusumbua tena. Bwana akujaze na nguvu zake. Bwana akujaze na Roho wake. Bwana akujaze na Roho wake Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Bwana. Bwana akujaze na Roho wake. Bwana akujaze na Roho wake Mtakatifu. Roho wa Bwana ashuke juu ya maisha yako. Pokea nguvu ya Mungu kuanzia sasa. Ubadilishwe uwe mtu mwingine katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Bwana na uwezo wa Bwana. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa uweza, Roho wa nguvu, Roho wa kibali, Roho wa ushindi atembee na maisha yako. Hallelujah. We bless you, Jesus. We glorify you. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Na sasa mimi nataka kuwatia moyo katika jina la Bwana. Unaweza kumpa Mungu ibada yako bila kujali chochote. Huyu Mungu aliyekubadilisha ndiye Mungu ambaye utamtukuza na kumwabudu. Rudi kwenye kiti chako ukiwa na moyo wa furaha. Subiri, usiondoke, subiri, subiri, subiri.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wanangu, watumishi wako pale kuwahudumia kwa dakika 3-5, halafu mtarudi kumalizia ibada. Watumishi wa Mungu, waliinueni mikono watumishi wa Mungu, wafuateni wale watumishi pale. Geuka mkono wa kushoto, wafuate watendakazi watumishi wale. Na kanisa tumshangilie Bwana kwa sababu ya watumishi, kwa sababu ya mabinti zetu na vijana wetu wanaompa Yesu maisha yao. Ni heshima mbele za Bwana. Biblia inasema kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu. Mwadhimishe Bwana zaidi ya hapo.
Hallelujah. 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 Na sasa sisi wengine wote naomba tutumie dakika mbili tu ya kukaa katika ibada na katika kumwabudu Bwana. Bwana yuko mahali hapa na nguvu zake. Bwana yuko mahali hapa na uwezo wake. Hebu kwa dakika hizi mbili mimina moyo wako. Praise team watuongoze kwa wimbo mfupi, na baada ya hapo hebu tumuinamie Bwana. Tumimine mioyo yetu mbele zake. Tumimine mioyo yetu mbele zake. Katika ibada tunamtambua Mungu, lakini kwa ajabu Mungu katika ibada na yeye anahusika na sisi. Sisi tunaweza hata tusiombe Bwana atupe chochote, lakini katika ibada Mungu anaona moyo wako. Unaweza kushangaa lile jambo lako ambalo umekuwa ukilisubiri kwa muda mrefu, ndani ya uwepo wa Bwana, Bwana akahusika nalo kabisa. Na mimi natamka kwa imani, kwa sababu nimemwamini Bwana tangu asubuhi kwa namna ya ajabu sana. Kuna watu, sio wiki ijayo, wiki hii kuanzia mkitoka kwenye ibada hii, kuna watu Bwana atawatendea jambo ambalo litasimuliwa. Na nimeomba Bwana akifanya jambo muone mchungaji, kwa sababu nimeshawishika kabisa moyoni kuna kitu Mungu anakwenda kufanya katika maisha ya watu wa Bwana. Let's worship him. Hebu tumwabudu kwa dakika chache. Hallelujah.
Ninashuka
Tumuinamie Bwana, tumuinamie Bwana.
Ninashuka chini sana. Yesu inuliwe. Yesu inuliwe. Ninashuka chini. Ninashuka chini sana. Yesu wewe uinuliwe. Yesu wewe uinuliwe. Bwana pokea sifa, heshima na utukufu. Yesu wewe uinuliwe. Yesu wewe uinuliwe. Yesu pokea sifa zote. Oh, heshima